Jumuiya ya wazazi, jielekezeni sasa kwenye malezi ya watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa ndio wanaokuja kuwa viongozi ndani ya chama chetu, lakini viongozi ndani ya taifa letu. Sasa vyama vyetu vikiwa na watoto ambao hawakulelewa kisawasawa, yanatokea kama yale tunayoyasikia kwingineko. Lakini tukiwalea sawasawa, tukiwapitisha kwenye misingi na maadili ya Kitanzania sawasawa, tutakuwa na viongozi wazuri ndani ya chama, viongozi wazuri ndani ya serikali. Watoto wetu sasa hivi kutokana na mabadiliko ya teknolojia wanaweza kutumia vyombo au vifaa vinavyoendana na mambo hayo ya utandawazi, teknolojia, bila mzazi kuwa karibu na kumrekebisha au kujua anatumiaje hicho chombo. Kwa hiyo wanajifunza mambo mengi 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 ya huko ulimwenguni yanayotokea. Niwaombe sana wazazi, sasa mfanye kazi yenu. Mnaposema uchungu wa mwana ujuae mzazi, ni kweli. Hakuna mzazi anayependa kuona anapita njiani, kuna kundi la vijana wamekaa wameelemea hivi, udenda unawatoka, si udelele, hawajifahamu, ameshakula madawa, nguvu kazi imepotea. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Hakuna mzazi anayependa kuona vijana wetu wananadiwa kwenye chochoro huko, huyo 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 mwizi mwizi mwizi, na tukimpata ni si wenyewe tunayepiga. Yule ni kijana wa Tanzania, ni vijana wetu. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Kwa hiyo ni kweli uchungu wa mwana anayejua ni nani? Ni mzazi. Lakini mmesema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tuwalee vizuri, wakuwe vizuri, tupate viongozi wazuri. Naomba sana hili mliweke katika ratiba zenu.